My agenda or strategic plan of the office, we have people-centered prosecution service, meaning we want prosecution to be closer to mwananchi. And as it is, if you look at what people do or even say in court, you realize that most of them do not understand what prosecution is all about. That's why tukapanga hii, tukaona tukuje hapa, tuongee na wananchi, tuwaeleze kazi yetu, na pia tujibu maswali yao kwa yale mambo yenye hawaelewi. Kwanza, sababu ya kesi kukaa kotini ni sababu nyingi, nyingi tena sana. Na kwanza sababu nyingi zinafanya kesi zinakaa kotini kwa sababu ya hao washtakiwa kwa mara. Kwa sababu watu wengi akijua kuna ushahidi wa kutosha kumfunga, hawezi kuwa na haraka ya kufanya kazi kesi. Because kesi ikikaa kotini muda mrefu, ndio mashahidi wanachoka, sasa watakuja, wengine wanakufa. So by the time hiyo kesi inaendelea, mashahidi wako, si atawachiliwa waende. Kila wakati unapata hivyo. Kuna wengine wakiwa na mawakili, all the time they'll bring in applications to stall hearing, application after the other. That takes a long time. And again, some of the cases, our law haina time frame ya kusema ati kesi hii lazima iishe within this period. Since it has no time frame, ndio inafanya unapata kesi imekaa kwa muda mrefu bila kuisha. Be through the NCAJ, where I sit as a vice president, where we'll find ways of trying to have terms, muda wa kusikiza kesi. Tuamue kama ni kesi ya mashamba ikuwe hii muda, ama ni corruption ikuwe hii muda. Because hata corruption kuna wakati tulisema back to back, but sio rahisi because unapata mahakimu sio wa kutosha, ni wachache, kesi ni nyingi, hata akijaribu back to back kuta zingine. So tukiwa na mahakimu wengi na wa kusaidia hizo kesi kama za corruption ama high profile cases ama za mashamba, hiyo itasaidia. So if a governor or a cabinet secretary commits an offense, it's a different human being to the law. So wote tuko kwa sheria, hata ukiwa mdogo ukifanya, tuko same na sheria ni ile ile. Hakuna sheria, hakuna, hata nyinyi mnajua, hakuna mahali kwa sheria inasema hii sheria ni hawa wakubwa na hii sheria ni hawa wadogo. Sheria ni moja, ya? Na inafaa mjue kikatiba, ya? Kikatiba mkuu wa mashtaka ya umma ana uwezo wa kutoa kesi yoyote, kesi, hakuna kesi ati high profile law, kesi yoyote kabla hukumu haijatolewa, any case. But shida ni kwamba mimi nikishtakiwa saa hii watu wote mnajua nimeshtakiwa, lakini mtu mdogo kule akifanya makosa yenye nimekosa, ameshtakiwa hapa Nyeri, hakuna amuleti hata kwa news. So hata tukitoa ya kesi ya huyo mtu mdogo hamsemi, lakini mtu akiwa mtu mkubwa mnasema huyu ametolewa yake, inakaa kuna jambo. No, kesi inatolewa kwa mtu yoyote, na inafaa mjue ya kwamba kabla kesi haijatolewa lazima prosecutor aende kotini aeleze koti sababu za kutoa. Lazima ueleze sababu za kutoa. Ukieleza hizo sababu za kutoa, koti ikikubaliana ndio inatoa. Hakuna kesi mkuu wa mashtaka anatoa bila koti, hakuna hata moja. Nyingi hata tumejaribu kutoa wanakataa, koti inakataa, hii hautoi. So sio ati mkuu wa mashtaka anaamuka tu peke yake na anasema kesi inatoka. Kuna njia na nyingi zimekataliwa, kuna zile zimekubaliwa. Because inafaa pia wananchi tukue sensitized in the sense that whenever the DPP wants to withdraw a case, one thing that you must know, it saves the taxpayer money. How does it save the taxpayer money? The DPP withdraws a case that he knows that this case, if it goes to full trial, this person will be acquitted. Atashtaki serikali. Yeah? Atashtaki serikali. Na akishtaki serikali kwa sababu ni yuko high profile vile mnasema, pesa yenye anadai serikali kwa kushtakiwa na akawachiliwa kwa sababu tuko na ushahidi wa kutosha, ni pesa mingi sana. Na hiyo pesa inatoka kwa pesa zetu, haitoki mahali pengine. When they sue for malicious prosecution, the money that we pay is taxpayer and it's never budgeted. The moment atapata hiyo award, lazima serikali itafute pesa, isimamishe kitu fulani ndio ilipe hiyo.
Because hakuna budget ya kusema sasa tukishtakiwa, huwa hakuna hiyo budget. Ni ile sasa huyu mtu ameshtaki serikali, amepewa hii award, the government must look for money to pay. That means it has to stop some development for it to be able to pay that person. So withdrawal of cases, it helps the taxpayer. That's what happens. And inafaa muelewe pia hawa wakubwa mnasema kuna wale wamehukumiwa ama hamjui. Sijuzi gavana wa Kiambu amehukumiwa. Ako ndani hata saa hivi vile tunaongea. Amejaribu kutoka tukapinga na bado yuko ndani. Gavana wa no, Nyandarua juzi jana, 2 days ago. Yeah? Kuna yule gavana Lenolkulal Samburu. Yeah. Sasa hao sio high profile. Mbona muongee kuihusu? Because I thought mlisema high profile ni governors. Yeah. So inafaa mjue tukiwa kotini na pia tuna review all the time. Inafaa tuelewe ya kwamba kesi ukipeleka kotini haimaanishi vile umepeleka kesi kotini sasa hiyo ndio mwisho wake. Review it is until the prosecutor closes his case. Until. Because you must understand that the evidence that we have tukiwa kotini ni evidence tumepata kutokana na mashahidi. Mara mingi hautajua ushahidi wenye huyo mshtakiwa wako naye. Mara mingi hautajua. Lakini wakati kesi inaendelea, unapata kuna ushahidi huyo mshtakiwa wako nayo through cross examination, vile mnaendelea tu, ushahidi yenye ako nayo, ukiangalia ushahidi vile inaendelea, tukiendelea hivi huyu mtu anaenda kuachiliwa because hakuwa nayo. Lakini sasa vile mnaendelea na kesi ameileta. The moment analeta huyo ushahidi, ukiangalia unaona hii tunaenda kuanguka. So badala muanguke, lazima afadhali uitoe. Ukitoa hawezi shtaki malicious prosecution. Lakini akiwachiliwa na koti kwa sababu ya ushahidi, kukosa ushahidi, anashtaki. So kila mara mjue ya kwamba all the time we review these cases until we finish. It doesn't mean that the moment we have charged today, then that is it. It's closed and shut. No, it is reviewed. It's a continuous review until we conclude the case. So if we find something that is contrary to the evidence that we have, or the defense can poke holes into the evidence we have, inafaa tusaidie wananchi by withdrawing that case. Yeah.
Thank you, sir. Thank you. Thank you.